So uaminifu inafanyanga Mungu kuita walio wachache. Hebu tuangalie kitabu ya Mathayo 25 verse 21. So as a minister, you must be faithful. Hata wakati ambaye Mungu aliyekuchagua yuko hapo, unahakikisha wewe. Kuna watu ambao wanakuanga wazuri, mtu wakati anaangaliwa kufanya kitu, lakini hawezi kujiangalia mwenyewe kufanya vitu. Lazima apate. His Lord said to him, "Well done, good and faithful servant. You are faithful over few things. I'll make you ruler of many things. Enter into the joy of your Lord." Huyu ni wakati Yesu alipeana talanta. Akapeana tano, mbili na moja. So ndio akaja ule mmoja aliyeleta 10, anamwambia asante wewe mtumishi and good and faithful servant. And kile nilikupatia, you have invested, you have bring it back again. Umeileta. Sasa kuna watu wanapewa kitu, wakipewa talanta wanaua. Simamia hii, hata kwa kampuni anaua. Simamia hata kwa kijiji hawezi, hata familia, hata biashara zake za watu akiwa kusimamia anaua. So you are good because what I give you umeleta na mazao. So kile kinafanya kuwe faithful servant ni kile ulipewa na Mungu, haujaua. You are multiplied it. Umetafuta njia ya kuishalisha na kuifanya ikaboreka kuliko alivyopatiwa. Bwana Yesu asifiwe. So ukiendelea sema kwamba ule mwingine akaja akamwambia wewe unapenda kuvuna mahali upandi. Rudi hapo nyuma kidogo. Rudi hapo nyuma 20. Rudi 20 hapo kidogo. Weka Kiswahili. Weka 20 na Kiswahili. Akaja yule aliyepokea talanta tano akaleta talanta nyingine tano. Akasema Bwana aliweka kwangu talanta tano. Tazama talanta nyingine tano nilizopata faida. Bwana Yesu asifiwe. Ambia hii ndio nikupatia talanta tano na umeleta zikiwa 10. So hiyo kitu peke yake ilifanya amwambie well done, faithful servant. Verse 21. Kwa hivyo kile alipewa yeye alisalisha. Alijua jinsi ya kuifanya iongezeke. Bwana wake akamwambia vyema, mtumwa mwema na mwaminifu. Ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitaweka juu yako ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako. So wengine wanataka, ndio unaona mtu yani umeanza kusomea kitu, unaua hiyo, unataka kusomea kitu kubwa, huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Hata fuata watu wengi hata sasa ndio national figure. Nasikia akisema kwamba nilikuwa class prefect, nilikuwa mzee CU, chairman wa CU, si nilikuwa nini. Utakuta kuna mahali tu alikuwa na network yake anafanya vitu. Kama kina mhubiri mmoja anaitwa Mugatana, alikuwa chairman wa youth kule JCC, sasa ni senator wa kule kuletangwa nini? Kule huko karibu kanisa huko. But angalia, Bwana Yesu asifiwe. So kile umepewa ukisha kikiua kama munduma hauwezi ukafanya nini? Hauwezi kuongezewa ingine. Lazima muaminifu kile umepewa. Either somebody is watching you or is not watching you. Hii ni inaitwa loyalty. Bwana Yesu asifiwe. Either kuna kile umeambiwa ufanye na mahali umewekwa, you are the one who is responsible. 20 verse 22. Akaja yule aliyepokea talanta mbili akasema, Bwana niliweka kwangu talanta mbili. Akasema talanta nyingine mbili nilizopata faida. Nimeongezea. I have increased. Bwana Yesu asifiwe. Nimeongezea hii na hii. Ulinipea mbili, nimeleta ingine zikiwa mbili. Haya tuone anaambiwaje? Twende. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu. Unaona hata amepambiwa hongera. Maana ni kulingana kile nikupatia umeongezea wewe. Capacity yako nikupatie ikiwa mbili na umeleta zikiwa nne. Ni expect kwako hivyo. Bwana Yesu asifiwe. And I was expecting kwako tu hivi. Well done. And next. Akaja yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana nilitambua ya kuwa wewe mtu mgumu, wavuna ulizopanda wa kusozopotiwa. Huyu mtu ni mvivu. Watu wavivu ndio pea excuse every time. Unaweza mbona ukwambia ufanye hivi, si kupata muda, siwezi kuwa nasikia vizuri. That's the kind of people, watu wavivu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mvivu hakuna siku akosangi excuse ya kuongea. Nilitambua kwa wewe mtu, basi kama ulijua mtu mgumu, mbona unachukua zawadi yangu? This gift I give you.
Ulijua mimi hupenda kuzaa mahali sikupanda. Basi ungeniacha niambie mimi vitu yako sitaki, wewe ni mtu mgumu. Aya 25. Sikia vile aliambiwa, basi ulijua. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi, tazama unaye iliyo yako. Yaani mtu alikuwa mvivu na wivu. Nilificha. Ulinipatia mimi hadi niliwekelea tu. Ni hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna watu wakitoka ibadani Jumapili, vile waliomba wakasoma neno la Biblia na pasta, akienda nyumbani hiyo swali imeisha tu. Ataenda sokoni, aende mahali, afanye vitu vyake, but is not here to increase. Kuzalisha kile alipewa hana uwezo. Hata kurudia kusoma mtu huyo ni na mchungaji, watu niende nene misango pole pole, revise kile nilifundishwa. Maana the more unasoma ile neno liko na uhai, inakupatia hata revelation kuliko hata yule aliyefundisha. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda nikaificha talanta yako katika, tazama unayo ulio yako. Haya, next. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya mlegevu. Umesikia amemwambia? Wewe you are a bad servant. Na mlegevu. Ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi wewe ulijua mimi nafanyanga hivyo. Verse 27. Wewe ulikuwa anaingia hiyo. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoa riba, nami nikija niangelipata ile yangu ni faida yake. Anaambiwa kile nilikupatia kilikuwa na uwezo wa kutoa faida. Ungepeleka wenye riba, na ukishapeleka kwao ningekuta faida. Maana sikungojea, mimi nimeenda, nilingojea nikute umezalisha. Hii ni maneno ya Kristo. Every somebody is born again. Kuna gift Mungu amempatia. Na judgment ya kwanza tukifika mbinguni, kile nilikupatia sawa, nilikupatia ile ya kuimba, ya kufanya hivi, ulifanyaje? Iko wapi matunda yake? Unaweza kusema Mungu, unajua mimi sikuwa mwimbaji, najua mimi sikuwa. Ambiwa hapana, ndani yako nilikuwa nimeweka hiyo. Hebu sikia vile utambua baada hiyo kuleta excuse 28. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mupeni aliye nacho talanta 10. Sikiza, anaambiwa kwamba chukueni, maana mali nampeleka hapaswi kuwa na kipawa yangu. Mnyang'anyeni, chukueni kile amechukua, mnyang'anyeni, patieni aliye na. Kwa nini anasema apatiwe mwenye aliye na 10? Hajasema mpatieni ulete talanta yangu nijiwekee. Alijua huyu mwenye 10 ana uwezo wa kushaisha tena ikawa hata 4 ama 5. Bwana Yesu asifiwe. Haya basi, wewe mtu hebu tuone mali yako ni wapi tutineni. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu atakia na alicho nacho atanyang'anywa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani naambia kwamba kile ule ako na kidogo, yule ako na kingi atatumia akili mpaka achukue kile uko nacho kidogo. Bwana Yesu asifiwe. So unapaswa jua ya kwamba if you want to be hard more, kile uko nacho invest, kile uko nacho kitunze, kiifanyishe kazi. Mimi hakuna huduma nimekuja kuona effective sana kama huduma ya makrusade. Crusade inakuwa very effective sana. Hata ukitoka crusade unasikia kuna hanga fulani umeingia ambaye kuna watu huko umeingia. Kwa nini Yesu alisemaje enendeni dunia nzima? Hakusema tukae kwa kanisa. Ah, alisema enendeni. So anybody naambia watu hivi, Yesu mwenyewe anaenda. Ukienda anaenda na wewe. As long umesimama. Hata Yesu asimamia anaenda tu. Naangalia watoto wanaofanya crusades evangelism. They walk with the powers, signs and wonders. Mwambie nendeni dunia nzima na ishara zitafuatana nanyi. Mkienda tu hivi mtakuwa mnaona ishara. Mkienda tu hivi mtakuwa mnaona ishara. Mkienda tu hivi mtakuwa mnaona ishara. Lakini ndio amekuja akatujengea makathedral, akatujengea mapango, tunakaanga ndani ya mapango hapo. We are relaxing there. Washirika wakuje Sunday, praise team wavae uniform nzuri, wenye muziki wavae uniform nzuri, kupigwe muziki, tupige injili, hubiriwe 10 point of miracles, see what to become a millionaire, vitu mingi tu. Kutoka hapo tunaenda nyumbani. Wagonjwa waenda na magonjwa yao, mwenye sukari aenda kunywa dawa ya sukari, mwenye chumvi aenda kunywa dawa ya chumvi. Hivyo tu maisha inaenda hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja Sunday nyingine, it has come kama karotini. Karotini every time. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana verse that. Na mtumwa yule asiyefaa. Sikia vile anaambiwa, huyu mtu asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, Ndiko utakokuwa kilio na kusaga meno. Anaambiwa usiende huko na gift yangu, mnyang'anyeni. Ili aende huko anaenda. Aende, mtupeni nje. Hafai mtu. Kipawa changu alimisuse. Alienda akafunikia. So mtupeni aende huko, hafai hata kuingia katika ufalme wangu. So nimekuambia few are called, jambo la kwanza kwa sababu gani? Faithfulness. Uaminifu wako. Angalia Yusufu, maandiko yanasema kwamba na akawekwa usimamiaji wa Potifa. Na bwanake akaona kila kitu alifanya kilikuwa njema. Akatoka hapo akaenda kwa koroni. Akawekwa tena kusimamia. Maana the guy was, when you carry the spirit of faithfulness, kila mtu ukiona wanga una attract watu kukupenda. Na ukibeba roho utakuwa mwaminifu. Ukienda mahali unakuta watu wanaja na wewe. Sema watu wananichukia, watu hawanipendi, hawanijalingi, hawanifikiriangi. Bwana Yesu asifiwe. So ya pili, kile kinafanyanga few are called. Ya pili, availability. Availability. Kupatikana kwako. Availability. Walipoitwa wengi, wachache ndio walikuwa available. Na wachache walikuwa available, walipokuja wakafanyika katika mwito wao ukakamilika. So as you serve God, you must be available. Kuna washirika wanasema, "Pastor, tuko pamoja na wewe. Wewe ni pastor wangu." Bwana Yesu asifiwe. Na hajakuja kanisani mwaka, hajakuja ingine. So that person cannot see God. Hawezi ona, hataona Mungu. Maana hata kile Mungu aliongea kuhusu Jumapili hiyo hakuweko. Kile aliongea kuhusu hiyo mwaka hakuwepo. Unaelewa? Nasema tuko pamoja mchungaji. Sijawaacha, sijahama kanisa. Nasikia tu nipumue. Unapumua wapi? Bwana Yesu asifiwe. Na kazini kwako useme acha nipumue, ama shule mnaenda useme nipumue. Bwana Yesu asifiwe. Availability inafanyanga few were called. Wale walikuwa wameitwa. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu ya Samueli wa kwanza 3 mstari wa kwanza. First Samuel 3 verse 1. Hata wengi wenye ngojea Mungu awatumie, Mungu awainue. Atakuinuaje if you are not available? Yesu alifanya mfano akasemaje? Akasema mtu mmoja aliandaa karamu. Sawa? Akaita watu. Ilipofika watu hawakuja karamuni. Mathayo. Nasema mmoja akatumana kwa mwambia naye, "Enda mwambie nilimwita mwana hajakuja. Mwambie nimenunua shamba juzi, nimeenda kuangalia." Haya. Akaenda kwa mwingine mwambia, "Nimenunua ng'ombe juzi, nimeenda kufundisha nini? Vile italima." Wakapeana excuse. Maandiko yanasema kwamba akaambia watu wake, "Piteni barabarani. Yule mtakutana naye mfanye nini? Mlete." Akaenda akiokota watu walikuwa available barabarani, akawaleta. Wakala karamu. Bwana Yesu asifiwe. So availability itafanya Mungu akuongezee kitu kingine ama akufanyie kitu kingine. Sasa basi mtoto Samueli akatumika Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa ndimu siku zile, hapakuwa na mafunuo zaidi. Next. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona. Na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado, na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana, palikuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, "Mimi hapa." So Samueli alikuwa anakaa kwa hekalu. Na wakati alikuwa kwa hekalu Samueli, kile watoto wa Eli wako ambaye ni watoto wa kuhani. Lakini kwa sababu Samueli availability yake wapi? Alikuwa, anasema kwamba alikuwa anakaa madhabahuni akiakisha taa, akichunga taa ya nyumba ya Mungu isizimike. So inaifanya Mungu amwite, maana he was available. Kulikuwa na wasee wenye mvi, kulikuwa na watu wenye pesa zao, but there is no more. So as a minister, you must be available ili Mungu akutumie na ili uweze kuinua yako kuwa effective katika utumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu alipokuja, ule alikuta kwa nyumba yake. Maana akasema wakati huo neno la Mungu alikuwa na udhahiri, kwa alikuwa na mafunuo. Ule ambaye alikuta na akamsaidia ni Samueli peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Sema, "Bwana Yesu, unisaidie nikapatikane." Amen. Ya tatu, obedient. Many are called, few are chosen.
Utiifu. You are called because of obedience. Kuna watu wengi wanaweza kuwa available lakini sio obedient. Bwana Yesu asifiwe. You may be available everywhere, but you are not obedient. Nasemanga obedient to God and obey to a leader. Na when ukikosa utii kiongozi wako, hauwezi kutii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unasema mimi sijali mtu yote, mimi najali Mungu. Lazima ujali watu. Maana unakaa na watu gani na spirit. Mimi tu nikipendeza Mungu watu wakae. Nani? You brother, kama watu ambao unaona wapendezi, Mungu mbona unampendeza aje? Iwezekani. First of all, be respect wa kila hata bado nasema hivyo. Mungu usiyemuona unasema nampenda aje kama upendo ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe. So faith, obedience, utiifu. Utiifu wako unafanyanga unachaguliwa katikati ya wengi. Hata Yesu mwenyewe kile kilifanya toka kwa sadaka ni utiifu. Weka kitabu cha Wafilipi 2:2-7, tuanzie 7 8, weka 8. Philippians. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu kama kizungu, and being found an appearance as a man, he humbled himself and became obedient to the point of death, even the death of the cross. Bwana Yesu asifiwe. Rudisha tu hapo tu. And being found appearance, alikuwa na mfano kama mtu, alikuwa Mungu, ametii mpaka kifo. Na anasema kifo gani? Kifo ya msalaba. Hakunyongwa, hakupigwa risasi. Bwana Yesu asifiwe. He was obedient to the point of death, even the death of the cross. He obeyed. Imagine unatii mpaka unakufa. Bwana Yesu asifiwe. Obedience ilifanya yeye mwenyewe. Basi nene, hebu sikia nene. Baada ya obedience nini alifanyika? Therefore God also has highly exalted him and given him the name which above heaven. And alipotii aliweza kukirimiwa, akainuliwa na akapewa jina lipita majina. Kwa hivyo katikati ya utiifu kuna kuinuliwa. Akakirimiwa jina lipitalo majina yote. Sema amen. Bwana asifiwe. Ya nne ambayo ni ya mwisho ili niingie kitu kingine. Commitment. What? Commitment. Hata nini nilifanya hata Sauli akataliwe. Hata Sauli akataliwa sababu hakuwa mtiifu. Hebu tuwekee nini kabla tuende kwa commitment. Tuende tumalizie obedient. Tuwekee Samueli wa kwanza. Kwa kwanza 2:15. Samueli wa kwanza 15 21, I think so. First Samuel 15 verse 21. Watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Naye Samueli akasema, je, Bwana usipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Masikio neno hiyo. Samueli akasema kutii ni bora. So obedience inafanyanga Mungu anakuchagua katikati ya wengi. Hapa ndio Sauli nduma yake ilishianga na akaenda akiendanga. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndio shift ilifanyika ya Sauli. Kwa sababu gani? Aliambiwa nenda ukamangalize Waamaleki wote na usibakishe hata mtoto. Verse 1.
Hebu tusome, si uko Bible study, acha tusome verse 1. Tukienda verse 1. 15 verse 1. Wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta wewe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikilize sauti na maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeatia moyoni mwangu mambo Waamaleki waliwatendea Israeli, jinsi aliwapiga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Nini baada ya miaka mingi bado Mungu ameweka kumbukumbu ya kwamba nakumbuka ile kitu hao watu Waamaleki walifanyia Israeli. Nakumbuka maneno yao. Na niliapa kizazi baada ya kizazi nitakuwa nawapiga. So hili neno ndio Samueli nimeweka kwa moyo wangu. Sasa basi sasa nenda ukawapiga Waamaleki na kubiharibu kabisa vitu vyote alivyo navyo, wala msiwaachilie, bali waue wanaume, mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe, kondoo, ngamia na punda. Make sure umefyeka kila kitu. Ma this seed nimesema duniani itakuwa tena. Verse 4. Ndipo Sauli akawaita watu akawahesabu kwa Telemu askari wapanda farasi 200,000 na watu wa Yuda 10,000. Sauli akawafikiria mji wa Waamaleki akawavizia bondeni. Sauli akawapiga akawaambia, wekeni haya, nendeni zenu mkashuke ili mkujitenga na Waamaleki jinsi nitawaagiza. So kwa sababu ya muda wangu sasa hivyo ndio kulienda. Alipoambiwa tu amalize, jamaa akaenda akahifadhi. Twende mstari wa ile tulikuwa mstari wetu 22. Bwana Samuel, naye Samueli akasema, je, Bwana usipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawa sana na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Hakuna kitu Mungu angalia sana kama watu wanayetii. Obedient ni kitu ya muhimu sana katika utumishi wa Mungu. Maana miujiza yote ambayo tunahitaji sisi uwanga iko imefunganishwa na kutii. Bwana Yesu asifiwe. Ule jamaa akasema kwamba akashikwa akaoshwa macho akamwambia nenda kaoge Siloamu. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama hakuenda, Ibrahim, toka kwa watu wenu na nchi yenu, nitakuonyesha utakapoenda. Ibrahim akatii akaondoka akaenda. Kwa hivyo any miracle, the next miracle you want is connected with your obedience. Imeunganishwa na utiifu wako. Bwana Yesu asifiwe. Wamekesha usiku mzima yapata samaki. Wakaambiwaje? Rusha nyavu yako. Maandiko yanasema ya kwamba akaenda akamwambia, kwa sababu neno lako nitafanya. Bwana Yesu asifiwe. So obedience ni kitu ya maana sana. Amen. Nafundisha kitu kinaitwa kwamba power of calling. So nimesoma maandiko juu ya kwamba utiifu, maandiko yamesema ni wachache wamechaguliwa, ni wengi wameitwa. Bwana Yesu asifiwe. So tuende kitabu ya Samueli 1:1. Si Samueli, kitabu ya Yeremia 1:1. Power of calling. Nguvu ya mwito. Yeremia 1:1. Maneno ya Yeremia mwana Neno la Bwana likinijia katika siku za Yosia mwana wa Amoni, mfalme wa Yuda, katika mwaka wa 13 wa kumiliki kwake. Tena ilikuja siku za Yoakimu mwana wa Yosia, mfalme kuchukuliwa mateka Yerusalemu katika mwezi wa 5. Neno la Bwana lilijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua, kabla hujatoka tumboni nilikutakaza, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tasema siwezi kusema maana mimi ni mtoto.
Lakini Bwana akaniambia useme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, na utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu hao, maana mimi ni pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akanyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa, juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Tena la Bwana likanijia akisema, Yeremia, mwaona nini? Sema, naona ufito wa mronzi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema, kwa maana liangalia neno langu ili litimize. Bwana Yesu asifiwe. So katika ukirudi verse 1 inaelezea, so hivyo katika nguvu ya mwito wako, jambo la kwanza, understand your root. Understand your root. Jua mizizi yako imetokea wapi. Kuna watu wengi wanatumikia Mungu, lakini mizizi yao mahali imetokea haiwaruhusu kutumikia Mungu. So you must first of all deal your root. Inaitangwa foundation. Bwana Yesu asifiwe. Ukirudisha verse 1, weka verse 1. Inaelezea Yeremia alikuwa nani? Misingi yake Yeremia imetokea wapi? So there are so many people they are serving God, lakini misingi yao hairuhusu watumikie Mungu. Ndio maana alipoingia kutumikia Mungu, ndio mambo yake iliharibika zaidi. Manipata? Maana familia yao walitumikia miungu. Ndio nakuta bado ni mtumishi, lakini ukiangalia huduma yake ni kama kauganga fulani kako ndani yake. Maana foundation yao ni uganga. Unakuta baba anaweza shona koti ya pinki pande hii, yellow, black, kiatu ya double pink. Yaani utakuta tu kuganga fulani fulani kanakaa. Unaona vitu kama hizo? Hata ukiangalia unasikia Bwana Yesu asifiwe. Vitu very complicated. Bwana Yesu asifiwe. Mara amepewa watu mawe, si wewe ukarusha kama ni angolia ukapiga shetani na mawe. Bana watu patie fagio ndio akafagia nyumba. Hiyo ni roho za uganga. So ruti yake huyu mtu ilikuwa katika ruti ya nyumba ya uganga. Mara amenywesha watu maji, sio imetoka wapi? Mwingine South Africa ndio akirudisha watu nyoka, wengine panya. It is the root of witchcraft. So yeye amekuwa mtumishi, lakini roho ya uchawi iko ndani yake. Ama mwingine akipewa nafasi ya kuongoza watu, anafuruga kila kitu. Kwa nini? Ana roho ya uchawi ya kufuruga vitu. Maana kwao hawaruhusiwi kutumikia katika Mungu wa ukweli. Na the more anatumika, the more anaathirika. So that's why as you serve God, lazima kwanza uwe mwenyewe umekombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kutumikia. Niwaambie siku nyingine, kuna tofauti ya kuokoka na kukombolewa. Hiyo ni vitu mbili tofauti. Kuokoka ni kuitwa, tuja, come out. Come out from what? Ile vitu kwenda kulemea, ulevi, kuiba, wizi, uongo, vitu kama hizo. So then deliverance is to be separated from what you come out from. Umenipata? Deliverance. Mama yatoshi kujifungua mtoto. Lazima mtoto ikatanishwe na mama kupitia kitovu chake. Si ni kweli? So the same naye katika utumishi, when you are called, you are saved, you are called, come to Jesus. Come to Jesus. He love you, anakupenda. Njoo kwa Yesu, anakupenda. Umekuja, ukija kuja sasa ni kazi nyingine na wewe uhakikishe umekombolewa, umetenganishwa na kile ulitolewa kwayo. Unakuta bado ulikuwa mlevi na bado unakuta unaweza ingia mahali kugonge tuwili. Na Jumapili tuimbishe hapa vizuri sana. Yosho. Bwana Yesu asifiwe. Ama utuhubirie sana, power ya Mungu itembee. Bwana Yesu asifiwe. So lazima hiyo ni vitu hizo. Sasa angalia huyu, unasema maneno ya Yeremia mwana wa Ilikia, mmoja wa makuhani waliokuwa katika Anathothi. Mmoja wa makuhani Anathothi, kulikuwa mahali kijijini kwa kina Eli. Inaitwa Anathothi katika nchi ya Benjamini. So Yeremia ruti yake ilikuwa ya mapristi. So hata akiitwa, so katika utumishi wako, just angalia your roots is where.
You must fight with your foundations of your family. Hata ukimaliza sema kwamba ikafika wakati wa Jefitha kurithi mali, wakamwambia hautarithi wewe. Kwa nini? Wewe ni mtoto wa kikahaba. So alipofika mali ya kurithi, ile roho ikainuka. Tumekaa na nyinyi, tukasoma na nyinyi, tukakaa na nyinyi, tumeenda shule pamoja, hamkuniambia. Sasa wakati wa kurithi ndio mmeanza kuinuka. Naambia watu wa kwamba unaona hata laana inakuanga na timing yake. Umeelewa? Unaweza ambia mtoto anazaliwa, anaambia kwamba mtoto amezaliwa, anaambia kwamba na utakuwa mjinga shule siku zako zote. Na amezaliwa kuna siku mbili. Wacha afike wakati wa kwenda shule ndio ujinga una. Ile laana ilianza kufanya kazi hapo. Umenipata? Hata baraka unaambiwa kwamba na utafanikiwa ukitoka. Na kumbuka shushu yetu alikuwa anatuambia hivi, ukimletea kitu anakuambia hiyo kipindi shushu yetu alikuwa anapenda sana tumbako. Unajua shushu wa zamani kwa hiyo matumbako hiyo miaka hiyo tuweza kujua kama ni mbaya. So unaenda mahali unamnunulia tumbako unamletea. Ambia, "He, mwana wangu, hivyo umeniamshia asubuhi, wewe unaamshiangwa." Au umeenda mahali umemnunulia soko leso, umemletea leso, umemnunulia swini, umemletea. Alikuwa anapenda sana maini, umemletea maini. Unaelewa? Nakwambia mwana wa mwana wangu, hivyo umeniletea, wewe unafanya nini? So sasa itafikia mpaka siku ambayo utakuwa na familia yako ama utakuwa mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ulikuwa unaamsha, unamwambia shika hii shosho, na unaamsha unakuta asubuhi imekuja, jioni imekuja. So baraka zinakuanga hivyo. So hii ni Yeremia alijua ruti ya kwake. Hata Mungu akimchagua alijua huyu jamaa atasumbuana naye. Is ruti zake ziko very clear. So katika utumishi lazima uelewe ya kwamba mwito wako, ruti yangu imetokea wapi. Unajua nikusaidie tu kama pastor. Sasa nikusaidie tu. Hata familia yenu sometimes angalianga. Nani alikulelea? Ulilelewa na nani? Nani alikulea familia yenu? Ili uweze control kwa sababu watoto wako ambao wako nyuma yako. Hata maisha yetu very, very frank. Bwana Yesu asifiwe. Utie bidii kuhakikisha kwamba hawa hawatalelewa vile ambavyo nililelewa mimi. Hawatakaa vile mimi nilikaanga. Niwaambie siku nyingine kwamba kuokoka kufunguliwa macho. Unaelewa? Uweze kuelewa hii inapaswa kufanya hivi, hii inapaswa ndio unakutana. Nilikuwa naongea na juzi, akaniambia na mtu akaokoka sio anakuanga. Nikamwambia ukiokoka unakuwa kitu cha booster. Akili yako kuanga kama watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa na akili kuliko mtu akona PhD. Kwa mimi nakuwa daktari anasoma anapata PhD, alisomea India, akasomea Marekani, anapata PhD. Na bado anakuja anavuta sigara. Imeandikwa kwa pakiti, sigara is harmful to your health. Lakini kwa sababu yeye ni kitabu ako naye, hajapata ufunuo wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. So work out for yourself. Bwana Yesu, ninakata mizizi ambaye nilizaliwa ya kunizuia kutumikia Bwana katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mizizi. Hakika mtu anasema hapana. Mimi nataka kuwa fulani. Mimi nataka kuwa naongoza kitu fulani. Unaongoza wapi my friend? Vita yako itaanza. Hata wengine wamekufa kwa sababu gani? Walipoanza kutumikia mizizi ya kwao iliruhusu watumike. Bwana Yesu asifiwe. Ne? Lakini kwanza angetembea pole pole. Kuna kitu moja Bishop alikuwa anatuambia kitambo kwa vijana. Alikuwa anatuambia vijana, sasa nawaambia mvunje madhabahu ya familia yenu. Napeana ambasha hapa uje madhabahu. Hata ushughuliki, anatuambia kuna siku utafika miaka yako. Hii kitu ambayo umekataa kupambana nayo, ukizeeka utaanza kupambana na utaweza. Anasema lakini sasa mimi nakufundisha. Hata akuja kesha anatufundisha. Anambia mimi nawafundisha ili hiyo roho na madhabahu ya kwenu mngangane naye. Ile siku utakayokuwa mtu mkubwa utakuwa una enjoy maisha. Bwana Yesu asifiwe. So Yeremia alitoka kwa familia. Na God is very serious. Hebu tuwekee Mathayo moja moja. Hebu uone. Nikusaidie tu. Watu wanasemanga hey, mimi hey, nikishaokoka nimekwisha kuwa kiumbe kipya, mambo ya nyuma kama nimepita na sijui hata sijui mambo ya babu. Acha nikuonyeshe. Every root of your family count. Count. Every root of your family do what? Count. Acha nikuonyeshe kwa Biblia. Na ninaanza Mathayo moja moja, sikia kitabu cha Mathayo moja moja, kitabu cha ukoo wa nani? Mwana wa Mbona kuandikwa kitabu ya Yesu Kristo Malaika Mikaeli. Eh? Malaika nani mwingine? Gabriel angel. Eh? Ama makerubi, maserafi. Ma the man lived on earth. Alitembea duniani. Hii duniani ni kuroko. Bwana asifiwe. Duniani kuna ukoo. So inaongea kuhusu kitabu cha ukoo. Uliza mwenzako ukoo wenu ni gani? Auongei, muulize ukoo wenu ni gani? Sasa hii ni Biblia, Mathayo, New Testament, sio New Testament. Kitabu cha ukoo kama Biblia sasa inaandikwa hivi, kitabu cha ukoo kina Wangari. Na ndio hivi. Si mwana wa mwana. Sasa unaanza kufuatilia huyu mwana wa Daudi ukoo wao alikuwa nani? Mwana wa Ibrahim alikuwa nani? Bwana asifiwe. Haya basi. Ibrahim alimzaa Isaka. Unasikia ameanza kuzaana. Isaka akamzaa Yakobo. Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Hii ni genealogy. That's why you must dig your root. There are some things to fight with if you are calling to be effective and to be powerful. Maana wengi wetu chain ile imetufunganisha na nguvu ya ukoo ili ivunjike, tutahitaji kazi kubwa sana. Na that's why ndio watu wanaoambia John tukeshe, they have no time. John lunch hour, they have no time. Mungu tunataka utubariki. Bwana bariki watoto wangu waende mpaka wapi? Bwana bariki. Na they have no time to come to pray and break the chain. Sometimes hata kuja kugundua when you are few in the church service, ndio uwepo wa Mungu unakuwa mwingi. When you are few, hata sio wakati mko wengi. Nasema light fulani angekuwa hapa. Hata sio unaanza kusikia neno la mtu, spirit ikiongea, huyu mtu fulani hivi. Huyu kitu fulani hivi. Bwana Yesu asifiwe. But hata even we talk with them, just relax. Sema, si pastor alisema tu. Bwana asifiwe. Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake, ehe. Yuda akamzaa Peresi na Sera kwa Tamari. Peresi akamzaa Esromu, Esromu akamzaa Alimu. Alaimu akamzaa Abidamu, Abidamu akamzaa Nashon, Nashon akamzaa Salmoni. Kuna kitu nataka kufundisha mahali, twende tu, nitakuonyesha. Salmoni akamzaa Boazi. Kwa Rahabu Boazi akamzaa Obedi. Kwa Ruthu Obedi akamzaa Yese. Hii kitu imechanganya watu wa kila aina. Twende. Yesu akamzaa mfalme Daudi. Daudi akamzaa Sulemani kwa ule mke wa Uria. Hebu rudi hapo nyuma. Kwa ule mke wa, mbona inaandikwa mpaka New Testament? Mpaka New Testament inaongea Daudi alikuwa mke wa mtu. Unaona imeandikwa? Hata tangu akuja alikuwa Abigaili, ule mke na Abigaili, ule mke wa, ili mwanamke akitembea kwa Daudi ajuange ya kwamba yeye hata kama alikuwa kwa Daudi lazima ajue kwamba kufukua hapa ni Mungu amempatia neema ya kuwa hapa. Mungu alimshikisha identity. Kitu kingine inamaanisha kwamba your mistake you are not corrected, you carry it forever. Mistake ulio commit kama wewe mwenyewe hautai correct ndio utaiba forever. Itakuwa kwamba fulani lakini fulani mwana lakini fulani ako na pesa lakini fulani ako lakini. Maandiko yanasemaje? Nasema Naaman alikuwa jemedari na alipatia Israeli kwa ushindi mkubwa, lakini alikuwa mwenye ukoma. Yaani inaelezea ushujaa wake na nguvu yake na bidii yake. Yaani ndio nataka kuambia kwamba hata kama unataka jina akili, sema nimekataa katika jina la Yesu Kristo. Chochote kimeweka lakini kwa maisha yangu nimekiondoa na nimeachilia upenyo katika anga yangu in Jesus name. Verse 7. Sulemani akamzaa Rehoboamu, Rehoboamu akamzaa Abiya, Abiya akamzaa Asa. Asa akamzaa Yosafati, Yosafati akamzaa Yeroboamu, Yeroboamu akamzaa Uzia. Uzia akamzaa Yothamu, Yothamu akamzaa Ahazi, Ahazi akamzaa Ezekieli. Ezekieli akamzaa Manase, Manase akamzaa Amoni, Amoni akamzaa Yosia. Yosia akamzaa Yekonia ndugu zake wakati ule uhamishoni wa Babeli. Baada hiyo ikisoma ile around 14 generation, Ndio sasa hapo wakaenda kuhamishoni, exile. So katika vizazi vyenu, kwa familia yenu, there is a certain generation kitu fulani kinafanyikanga isiposhughulikiwa. Umenipata? 14 generation they went to exile. Nilikuwa kuonyesha hii. Wamesana kina Daudi, kina Suleimani, kina nani, but after certain time wametolewa. Na exile ni kwenda kuwa mtumwa, kurudishwa kuwa mtu ambaye ana kwake. Unajua kuna maneno Ahabu alifanya. Ahabu alipoua Nabali, ule shamba yake alichukua, alikuwa anaitwa nani? Nabothi. Alichukua shamba ya Nabothi, Nabali. Nani? Ahabu. Bwana Yesu asifiwe. Alipofanya hivyo na Mungu akamwambia atamwadhibu na kumuua, maandiko yanasema kwamba alienda akafunga na akaomba. Alipofunga na akaomba Ahabu, Mungu akamwambia kwamba hiyo nilikuwa kadhabu nilikuwa mwamua itakuwa juu yako, haitakuja juu yako, lakini itakuja kwa watoto wako. So na Ahabu amekuwa exemption. Yeye ameondolewa kwa hiyo kitu, lakini hiyo laana Mungu aliongea inangojea watoto. So kuna vitu hata usione. Kuna mtu juzi tumezika mahali juzi, nilisikia stori zake nikashuka. Alikuwa anasema hivi, alikuwa anasema alikuwa anakutana na mwanamke mjamzito, anafanya nini? Anampasua tumbo. Walikuta mtoto ni wa kike, naye wanamuua. Nakupea story sisi za Nairobi, sisi za ng'ambo, za Afrika tu. Umeelewa? Nasikia alikuwa watu wale hatari kuchinja watu, kuua watu. Bwana Yesu asifiwe. Vitu kali. Sasa hiyo ndio familia ambayo umetoka. Na unatakana uwe mchungaji ama uwe bishop. Ndio unakuta mtu akirua habari popote kwa huduma, unapiga. Kijana ameanza kuinuka kidogo, maana roho inaweza kuwa ofisi kwa mkono wake yo. Bwana Yesu asifiwe. So after 14 years, next. Na baada ule uhamisho wa Babeli, unaona? Yekonia akamzaa Selitieli, Selitieli akamzaa Zerubabeli. Zerubabeli akamzaa Abiudi, Abiudi akamzaa Eliakimu, Eliakimu akamzaa Azori. Azori akamzaa Sadok, Sadok akamzaa Akimu, Akimu akamzaa Eliudi. Eliudi akamzaa Eleazari, Eleazari akamzaa Matani, Matani akamzaa Yakobo. Yakobo akamzaa Yusufu mume wake Mariamu aliyemzaa. After 14 years generation Mwokozi akazaliwa. Ukisoma pale juu mahali nilipita, after 14 generation nyingine they receive kingdom. Ndio Daudi akazaliwa akawa mtawala. Nalipata 14 generation utawala, 14 generation exile, 14 generation Yesu akazaliwa. So nasema katika mwito wako chunguza mizizi yako. Bwana asifiwe. Chunguza nini? Mizizi yako. Kitabu kingine Luka chapter 1 verse 5. Hebu tusikie hii. Aka Kiswahili pale na Kizungu hapa. Mimi nataka kutumika. Nataka nitembee Afrika mzima. But watch your route. Mna vitu zinazorudisha watu nyuma. Kuna kamba zimevuta watu nyuma. Wajaribu kwa lakini kamba imekushika mpaka uikate. Zamani Herode mfalme wa Wayahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake nani? Tuendelee. Alafu 1 2 3 twende. Wazamu ya Kuna kitu umesoma hapo? There was in the days of Herod, the king of Judea, a certain priest named Zachariah of division of Abijah. Si tumesoma habari za Abia katika kizazi cha Yesu ama tujasoma? Tumesoma. He was a priest. Angalia. Of his wife of daughters of who? Who was Aaron? Aaron was a priest. Good. Aaron was a priest. So Zachariah, generation from the priest, kizazi ya ukuhani, naye ameoa Elizabeth ambaye pia ni uzao wa Wakuhani. Angalia that roots. Na ndio amekuja kuzaa nani? Yohana atakayefanya njia ya Kristo. So kile ambao uwanga unaoa ama kile unashika nacho kitafanya uzae maono ya kiroho makubwa ama utamalizika. I have seen young people wakioa wanaisha. Alikuwa mwimbaji, hutamwona tena. Alikuwa wakesha. Hata wakati kwa kijana alikuwa Mombasa, alikuwa anauliza watu, mara ndugu tunamfanyia harusi nzuri, alikuwa anakesha, anakuja fasting, akioa hivi utamwona tena. Baba unazuia, nikauliza mtu mmoja, hata nikuulize, kwani ngoo, yani maono ya mandugu ni kupata mke na mume, yeye ndiye akiendanga? Nilikuwa nauliza hiyo vitu. Niuliza jamaa mwingine hivyo. Nikamwambia pengine. Jamaa mwingine alikuwa rafiki yangu. Alikuwa amenunua vyombo ya kuhubiri akiwa kijana. Anapiga injili Kongowea, anapiga Baburi, Mishomoroni, alikuwa na vyombo. Akiwa kijana amenunua na pesa yake. Huyo mtu alikuwa na mwito. Akaoa msichana mwingine. Wakafanya harusi kali sana huko tukiwa Mombasa. Akakaa hivi tu kidogo. Ndugu akahubiri kidogo kidogo, akaenda akiendanga. Ikazimikanga. Pole pole, pole pole. Akanyamaza. Siku moja mke akafanya ndiru, hivyo vyombo akauza. Akamwambia nyumba imevunjwa, ikaibiwa. Ndugu sio ikafika mwisho. Nani alikuwa na shida? Ni ndugu ama ni mke? Bwana Yesu asifiwe. So people, they don't care about special things. Bwana Yesu asifiwe. They don't care. Even to the church. Carlos, ukifika wakati wa kuoa unasikia ukisema nataka mwanamke mrefu, mweusi, mwembamba, mnono. Vitu ya kiroho ushughuliki naye. Kina Yusuf. Hiyo story uhusiki nayo wewe. Yaani vitu ya kiroho you don't insist. Hata kama unaenda anakuambia tu atembea nyumbani unakuta babake ni mganga. Watu wamepanga laini hapo wanafanya uganga. Anasema, lakini damu ya Yesu Kristo inamtosha, si ameokoka. Nani my friend? Angalia mizizi yake. Mhubiri mwingine anasema hata ukipeleka nyumbani kwa kina msichana kwa kina mwanaume eno, ukiingia ongea tunakuta makaburi saba zimepanga laini hapo. Anasema kimbia mchana. You'll be the next dead person. The next victim. Bwana Yesu asifiwe. Zamani, kwa hivyo Mungu aliunganisha Elizabeth na roho ya mtu aliye ametoka kwa kizazi ya ukuhani. Bwana asifiwe. Isaiah 51. Hebu sikia neno Isaiah 51. So must, ili mwito wako uwe effective, wewe angalia mahali umetokea. Who is your father? Who is your mother? Kazi ilikuwa ni kupika chang'aa, kuibia watu. Anasema nisikilizeni neno mnayofuata haki. Ninyi mnayetafuta Bwana, naongea watu waliookoka. Angalieni mwamba ambao mlitolewa kwa kuchongwa na tundu ya shimo ambalo mlitolewa kuchimbuliwa. Look for your root. Listen to me, you who follow after. Ayoge wenye dhambi, after righteousness. Sawa? You who seek the Lord. Ni wateule. Look to the rock from which you are aimed. At the hole pit from which you are dug. Kila mtu kuna shimo alitoka. Kuna shimo alishimbuliwa. Kuna mwamba ilikata kipisi ya maisha yako. So Isaya anaambia kwamba angalia, ambia watu wangu wananipenda, wanataka kunitumikia, lakini waangalie ile kipisi walitokezea. Hata naweza sikia stori za mtu mimi simlaumu. Naambia watu usilaumu huyo mtu. Yesu anasema na ile familia watu waolewangi, na ile familia watu waowangi. Yesu sikia stori kama hizo. Ni kipisi. Sema babu ya babu yake, nyanya nyanya yake. Unapenda stori tu kipisi. Maana nitolewango vasu. Sasa naongea kuhusu DNA ya mtu mmoja. Muangalieni Ibrahim baba yenu. Msikie ameambiwa. Na Sara aliyewazaa. Kwa maana alipokuwa mtu tu nilimuita, mmoja tu nilimuita, nikambariki, nikamfanya kuwa wengi. Look to Abraham your father, to Sarah your who bore you. For I call him alone and bless him and increase him. Look, this is your DNA. Mulitokezea hapa. Angalieni mnayefuata haki. Ibrahim alikuwa peke yake, nikamuita, nikamchagua, nikamwongeza.
Where is your root? Ulitokezea pande moja. Pande wapi? Your root will affect your calling. Your root. Mizizi yako ya maisha italeta effect katika maisha yako. 2 Timothy chapter 1 verse 5. 2 Timothy. Let us see the root of Timothy. So kama nataka kutumikia Mungu effective, jamani, you must deal with your root. So First Timothy chapter, 2 Timothy samahani, chapter 1 verse 5. Umeweka Thessalonike huko. Nikikumbuka imani ulio nayo isiyo unafiki, ambaye ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi, ni shosho yako, na katika mama yako Eunice, nami na sadiki wewe nawe unayo. Timothy, Paulo anambia Timotheo hivi, I have been working with you, but I know your root. I know your root. Naambia kitu kingine, I call to remember the genuine faith that is in you. Genuine. Maana ni ya kurithi. Imani zetu zingine tuko nazo sisi si genuine. Maana zimechangana na uganga. Na maro ya kikwe tulitoka kabila za kwetu. Tunaamini hivi. Hata jaribu kupindua mtu, asiki. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tukienda kuoa lazima tupeleke pombe, sisi tupeleke sweet nini, vitu kama hizo. Hata wewe watu, hata imani ile unaamini ya msalaba, you want to change this na vitu zingine. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye ilikaa kwanza na bibi yako. Yeye niambia kwamba kile kimefanya nitembee na wewe, najua imani yako sio unafiki. Na ilikuwa na shosho yako ambaye ni wewe, na mama yako na sadiki, na wewe nimeiona ndani yako. I have chosen you. Nimekuchagua maana imani ya kwenu najua vizuri sana. Hebu piga mahesabu, mtu wa tatu nyumbani kwenu alikuwa nani? Wachana na baba yako. Wachana na baba ya baba yako. Sasa angalia baba ya shosho yako ama babu yako alikuwa nani? Imagine sasa tukarudi saa hii kila mtu. Dunia ikarudi nyuma par kabla na movie kirudi nyuma. Kajikuta katika yani baba ya babu yako. Utakuta akifanya nini? Mwingine utakuta akipiga ile nini? Ile uganga. Kiganga watu. Na mwingine utakuta ameshika ile watu wamekaa na mapembe wanakunywa mvinyo. Hizo ndio familia tumetoka. Wanaweza si. Utakuta mwingine aliua mtu na akazika peke yake. Hizo ndio mimi tumetoka. Nasikia mtu akisema kwamba nitakupiga nikuue. Si kupenda kwa damu yako iko ndani yake. How come unaweza mtu nitakupiga nikuue? How? Normal, hiyo si normal. Unasema nitakukata hiyo kichwa. Yeah. Kwa nini? Una damu ya uaji. Na ndio Yesu alikuwa anawaambia kwamba nyinyi baba zenu waliua manabii. Lakini hata msiseme ati waliua manabii, hata nyinyi mlikuwepo. Wapi? Kwa viuno vyenu. Wakiua manabii walikuwa mlikuwa mmewabeba. Ndio maana nyinyi mtaniua. Yesu aliwaambia Mathayo 23:23. Aliongeza habari. Bwana Yesu asifiwe. So nakumbuka imani. Ni imani gani naweza sema ya kwamba nimeichomoa kwa familia yetu? Imani ya kuchukia wachungaji, imani ya kuchukia kanisa. Kanisa gani ya kupiga kelele? Kanisa gani ya kulialia siku zote? Na ndio sasa umekuja wewe. Sasa angalia imani ambayo ulirithi. Anataka kuwa kiongozi wa praise team, nataka kuwa chalende wa mama, chalende wazee, nataka kuwa bishop wa huduma. Hizo ndio imani ambayo ulitokanga. Ile siku mamako alienda kesha, alikuja akatandikwa, na ulisikia wewe mwenyewe akitandikwa. Sasa uone ile imani mmerithi na mahali mmetokezea. Wengine hata walipatia kanisa shamba wakanyang'anya. Ni bread faith. Bwana Yesu asifiwe. Ingine kanisa ilifunguliwa mahali, wakaambia mchungaji, mimi ninunue hiyo kiti, nirudishie hiyo kiti yangu na ama hii kanisa. The same people ya ndani tuko ndani yao. Ndio nakuta mambo ya kiroho inatulemea sana. Lakini tukikaa kwa ndindini wangu na shida. Ha? Sasa hivi tumeshafanya misa tukaenda nyumbani. Lakini ukiamua kutap the gift of the spirit, vita zinaanza hapo. Nasikia msema mimi nikiwa kanisa fulani mimi sikuwa na shida. Tangu niingie kanisa mimi mambo yangu yamefurugika. Umeamua kuwa serious. Bwana Yesu asifiwe. Na umeamua, nilikwambia siku nyingine ya kwamba wale wezi wamefungwa Kamiti na wamefungwa Naivasha. Wezi waliiba vitu wakaiba. Wale waliiba genuinely. Unaelewa? Kukaibiwa hapa Equity. Watakimbia wanatafuta mwizi kama Kamiti. Ah, Huyu ameshafungwa. Sasa the same na wakati ambao ulisema mimi nimeondoka kwa dini ya baba na mama na nimeokoka, naenda kanisa ya kiroho kutumikia Mungu. Sasa ndio hapo ninatangazanga mtu mmoja amekimbia hii familia. Sikwambia mhubiri mmoja aliokoka akiwa Mombasa. Kijana mmoja tu akaenda nyumbani, akakuta babake, akamwambia mimi nimeokoka na saa hizi mimi nimeokoka. Babake alimwambia kwangu akokokangu, mimi ndio Mungu, mimi ndio Mungu wa hii nyumba. Mimi ndio Mungu wa. Na akachukua panga akamkimbiza. Kijana akawepa. Asubuhi akaja. Alipokuja kesho yake akamwambia mamake toba. Mzee akasikia mama ameambiwa toba. Akamwambia wewe na kijana endeni. Huyo mama alikufa wakiwa hawajakaa na huyo mzee. Akamwambia ile siku ya rudi hapa na kuua. Ni nini? Sasa mtu kama huyo ili afanyike mtumishi na kiongozi wa watu lazima afanye kazi kubwa. Kwa nini? Kwa familia yao kuna Mungu ambaye ni baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye ni babake. Mimi ndio Mungu wa familia. So ninajua imani uliye naye na uliyekuwa na mama yako na shosho yako, na naamini uko naye. So work for your root. Just work for your root. Kila wakati ukiona kitu katika maisha yako, hiyo roho pambana naye. Hiyo roho ipige. Dunia leo, watu wa leo ndio wakutanga. Mimi nakumbuka kwa sababu tulikuwa na kanisa kule Mombasa. Kuna tunaomba, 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 tunaomba. Kuna prayer point pastor alikuwa anasema tuombe kitu fulani. Akitaja hivi tu kabla tuombe, tuombe sadaka kwanza madhabahu. Unaanza tuambia, unajua hii kitu si ya kuombea peke yake, lazima uitolee sadaka. Tunaekea sadaka madhabahuni. Tunaomba, tunaomba, tunaomba. Bwana Yesu asifiwe. Naambia watu si rahisi kuinuka kwa familia ambayo haikuwa na chochote na ukafanyika kuwa mtu wa kuheshimika. Si rahisi. Kuna vitu mingi umepambana nazo. Sasa tukukesha usiku wa manane. Anatuambia kwa familia yetu, hata kama watu walituanga madhabihu, walitolea miungu usiku wa manane, sisi tuinue sadaka zetu usiku wa manane tutolee Mungu wetu. Ili kwamba hata kama hakujapatikana mtu, kuna vitu tutategua katika usiku wa manane. Bwana asifiwe. Praise the Lord. First King 2:26. Sikuwa nasikia ni ndoa na hii kitu. Na vitu mingi sana kuelezea. Tena mfalme akamwambia Abiathari kuhani, enenda Anathothi mashambani kwako, kwa kuwa stahili kufa. Ila leo sikuui, kwa sababu wewe ulichukua sanduku la Bwana mbele ya Daudi baba yangu, kwa sababu wewe uliteswa mateso yote ya baba yangu. Huyu ni Abiathari, alikuwa kuhani wakati wa Daudi. Mstari 27. Hivyo Sulemani akamtoa Abiathari asiwe kuhani wa Bwana, ili alitimize neno la Bwana alilonena juu ya nyumba ya Eli katika Shilo. Abiathari alikuwa wa familia ya Eli. Na wakati wa Sulemani amefanyika, wakati wa Daudi samani, ijulikane vile alikujanga mpaka akawa kuhani Abiathari. Na wakati alikuwa kuhani amekaa na Daudi siku zote akitabiri, akimwombea. So kumbe maneno ya Eli kwa anga. Wakati Sulemani amechukua tu tawala hivi, kaambia Roho ikamwambia, wewe najua unapaswa kufe. Familia yenu Mungu alisema hutakuwa kuhani. Umetokea wapi wewe? Ambia sababu mateso ambayo umeteseka na baba yangu na ulimsaidia Sauli ya kumuua, sasa enda mashambani usiwe kuhani tena. Misingi. This one is very powerful. Hata nafundisha wachungaji sana. This is very powerful. I want to shine Africa. Hata naambia watu, kuna wazazi wetu walienda town wakateseka sana. Ama jiulize wewe, mzazi wa kwanza kwenda town kwenu alienda akafanya nini? Nini ilimpeleka town? Kwa watchman, kuajiriwa mendi, kuajiriwa shamba boy, kwenda shule. Angalia tu ule alitokezea town kwetu, alikuwa anafanya nini mara ya kwanza? Mother is the root. Hii inasababisha, naambia watu ukikuta umekuja Namanga, fuatilia. Kuna mtu anakuwa anaishi Namanga. Anaweza kuwa si saa hii, asi kesho. Bwana asifiwe. Hivyo Suleimani Mtu akajua this root astahili kuwa kuhani, arudi kijijini, mashambani, kalime huko na jamaa na makanzo mpaka ya kuhani. Anaambiwa nenda mashambani ukalime. Na kutoka hapo sikia habari ya biadhari tena. Nenda ikienda. Foundation. Roots. Kuna shida kutangazia watu hapa matangazo kila siku Nikodema. Lunch hour iko, kuna kesha. Na they don't come. They are roots, si kupenda kwao, misingi yao. Nani kule alienda lunch hour? Nani kule alienda kesha? Hakuna. Walikesha matanga wakichoka viazi. Ama kulinda vitu fulani. Ama wakienda matanga Kisumu. They can, the roots. It's wounding them. Naambiwa sasa kuamka Sunday uoge uende church kuna ukombozi umepata. Mimi their roots wameshikwa, wamefungwa. Mamake kwenda kanisani, baba yake kwenda kanisani. Hakuna mtu kwa aliateli church za moja. Sasa umeombea watu wanajaribu kumfuatilia Sunday. Mbona kuja kanisani pastor nitakuja. Unaenda Sunday nyingine, pastor nitakuja. The roots. That's why you must work very hard. Uokoke na ukombolewe utimize vitu za kiroho. Na imefika mahali dunia inataka kuonyesha watu wokovu ni fashion, ni kitu ambacho hakina maana. Dunia leo ukiambiwa umeokoka ni kama umekufuru. Umeona, umeona vitu kama hizo? Dunia leo ukiambiwa umeokoka kama umekufuru. Hata ukiambiwa tuombee ni mahali, hai wanakuangalia hivi tu. They want kufanya wokovu kuwa normal. Service kuwa normal. They want dunia leo sasa hivi wanasherehekea kuanguka kwa mtu. Unajua hivyo? Hata ukifa uko hospitali, bibi hospitali inahitajika milioni 2 ama 500,000 hawakujangi. Ukisha kufa wanashaka 700,000. The weekend the one we are living. Enda. Ule mtu alitaka kuweka hii misingi, mamake akamwokoa ni Yohana. Luke chapter 1 verse 59. Yohana alitaka kumleta hiyo misingi. Yohana, hata si Yohana alikataa, ni Mungu mwenyewe alikuja akaongea na Zakaria. Kaambia mtoto atakayezaliwa ataitwa nani? Yohana. Wamekuja kumuita jina. Maandiko yanasema mama wakataka kumuita jina Zakaria baba yake. Lakini Mungu alijua anataka kubadilisha misingi ya mtu. Ili atengeneze jina ya Mwokozi, lazima misingi yake. Na angalia watu wote, nimesema njoo kitabu ya Luke chapter 1 verse 59, na muharakishe. Luke chapter 1 verse 57. Ikawa siku ya 8 wakaja kumtahiri mtoto, wakataa kumpa jina la baba yake Zakaria. Turudi nyuma kidogo, tuanzie 50 what? 57. 57. Ikawa siku ya kuzaa kwake Elisabeti zilipotimia, alizaa mtoto mwanaume. Wakasikia jirani zake na jamaa za kwamba Bwana amemwongeza rehema zake, wakafurahi pamoja naye. Jamaa zake bado wako ile tu. Ikawa siku ya 8 wakaja kumtahiri mtoto, wakataa kumpa jina baba yake na baba yake nani? Twende next. Mama akajibu akasema, la sivyo, bali ataitwa Yohana. Sikiza vizuri. Wakati alipoambiwa ataitwa Yohana na malaika, kumbuka Zakaria kinywa yake ilifungwa, maana hakuamini. Mungu alimwambia, maana umekataa kwa utakuwa bubu mpaka mtoto azaliwe. Kwa nini? Ili mdomo usije ukatumia kuabuti muujiza, utanyamaza. So naye Mungu aliongea na Elisabeti. Yohana, Zakaria hakuna mahali ameambia bwana wake ya kwamba ataitwa Yohana. Mungu naye ametokezea mke wake akamwambia utapata mimba na mtoto atamuita Yohana. Haya, tuendelee. Wakamwambia, sikiza msingi, hapana mtu katika jamaa zako aitwae jina. Hii si msingi wetu. Hii si mizizi yetu. Hii jina umetoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ni kama sasa uzae mtoto na si Masai muita Kasaine. Ama muita jina nyingine ya Kimasai ama ya Kikuyu, na sisi mkiweza sema, hata mkienda mahali get together mahali unasema huyu anaitwa Kasaine. Kwani ni Masai? Hapana. Na hii jina ulitoa wapi? Unaulizangwa hivyo. Bwana asifiwe. Unaulizangwa hivyo. Akamwambia hapana mtu katika jamaa zako aitalo jina hilo. Next. Wakamwashiria babaye wajue atakavyo kumuita. Akataka kibao akaandika kwamba jina lake Yohana. Wakastaajabu wote. Mama amesema ataitwa nani?
Akangojea babake akaja. Baba maana ongea akasema nitani kibao. Joana. Yaani Mungu akakataa misingi ya kwao isifuate Joana. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Nafundisha nguvu ya mwito. Nimesema ya kwanza work for your root. Ya pili namalizia na hiyo. Ya pili, understand your season, you are called. Understand your season. Elewa majira ambayo umeitwa. Elewa mwito wake na majira yake. Bwana asifiwe. And kila mwito una majira yake. When you miss ama ujue hii majira nimeitwa nikufanya nini. Hebu tuende kitabu ya maana tulienda kitabu ya nani? Kitabu ya Yeremia 1:1. Hebu tuende hapo nikuonyeshe kitu. You must understand the season you are called. The one of Joanna, the son of Kania, priest who were in Anathoth in the land of Benjamin. Twende. To whom the word of the Lord came in the days of Josiah, the son of Amon, king of Judah, in the 13th year of the reigning. Next. 4. Hey, year 2, 3, 3, iko sawa. It came also the day of Joachim, the son of Josiah, king of Judah, until the end of the 11th year of Zedekiah, the son of Josiah, king of Judah, until the carrying away on Jerusalem to captive in 15 months. So Jeremia aliishi majira ambaye ni ya watu kwenda utumwani. Hiyo kipindi Yeremia ndio alikuwa wanachukuliwa waende matekani wakati wa Sedekia mwana wa Yosia mfalme wa Juda. So season yake ilikuwa ya kwenda matekani, lakini Mungu akamhifadhi, maana hakutaka nabii wake aende matekani. So elewa season ya mwito wako. Bwana asifiwe. Unajua sasa hivi Kenyatta akaamka saa hii, akafufuka saa hii, hawezi kuongoza Kenya. Hawezi. System inayoongoza Kenya sasa hivi tofauti na ile ya Kenyatta. Hata Paulo sasa akaamka, itabidi akae tu mzee wa kanisa. Ajue vile kanisa linalaaniwa kwanza. Maana hakuachaga hizi vitu. Akija mwenyewe akuta anahubiri na kama inamwangalia anaona kama screen mpaka anakimbia. Atapotea. Bwana Yesu asifiwe. Atakimbia tu. Wewe ukumbuke wakati wa kwanza kuvaa viatu ulikuwa unakufinya. Na namba yako kabisa inakufinya. Mpaka unasikia uko very comfortable. Najua nyinyi mmezaliwa na viatu na ni ile mkitoka tu mama pa unakuta kiatu iko hapo. Sasa sisi ulikuwa kiatu hata kwa ni aibu. Hata shule ungine na kiatu. Na uko naye ya nyumbani sasa ile masandaka. Unachekewa na wengine. Yaani unaona uko too old. Unavaa nini wewe? Kama kufukuru kuvaa kiatu. Bwana Yesu asifiwe. So elewa majira ya mwito wako ni gani? Nini unapaswa ufanye? This is sort of your calling. Unapaswa ufanye nini? Ni gharama gani unapaswa ulipe? If you not understand your season, the season will work against you. Bwana Yesu asifiwe. The season will work against you. So lazima uelewe majira unayefanya nini, unayeishi. Hata ukisoma kitabu ya 2 Timothy 3 verse 1. Hebu nikuonyeshe majira ambayo tunaishi. 2 Timothy 3 verse 1. This is the season we are living. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa nyakati za perilous time. Weka version nyingine. People be lover, verse 1. But mark this, there will be a terrible times in the last days. Terrible. Utasikia vitu vya kutisha. Huyu ameua huyu, huyu amekata huyu, huyu amefanya hivi. Version nyingine. But understand this, that the last days, dangerous time of great stress and trouble. Leo hii nani mtu ambaye amke ana stress?
Ndio naenda kwa bad depression. Ni hizo tu. Last days. Maana utakutana na hii, ukutana na hii, usikie habari, usikie habari. Trouble will come, difficult days that will be hard to bear. Ile kuta mambo ambayo inapita mkono wako unaambia watu enende kwa polisi. Hard to bear. Bwana Yesu asifiwe. Great inaongea great stress. Ile miaka ambayo unakopesha mtu pesa kukurudishia ni kazi ngumu. Umenielewa? Na kabisa amenichukulia loan nisainia hapa. Mimi nitalipa tu. Sio biashara inaenda vizuri. Anachukua loan anahamia Kisii. Mnabaki na stress. Troubles, days of trouble. You come the fourth ways. Tafuta basho nyingine. Remember that you will be in difficult times in the last days. Difficult times in the last days. That's the season we are living. Haya, tuendelee, twende basu. Sikia sasa ili ujue kunaishi nyakati gani. Maana watu kwenye kujipenda wenyewe. Hata ukiambiwa kaeni chini hapa niwagaie vitu, wanakaanga chini. Kila mtu anataka kujichukulia yake peke yake. Hata ajali mwingine anapata ama hajapata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna wao msaada hapa, sukari imekuja. Kwa kaeni kila mtu anapata yake. Hawataka kukaa, wanasimama tu hivi. Hata wewe unataka kuchukua ngunia moja, aende naye nyumbani kwake. Si ndio hicho ule msaada unapatikana kwa kina mangavana. Umepeana msaada tu na UN. Gavana kwanza kwa nyumba yake anabeba sukari ngunia 5. Na ana mshahara. Na ni watu wasi ndio unakutana watu na mali yao kwa maskini. Maana kitu hicho kitolewa ukiwa maskini, ukichukua hiyo roho unavaanga. Unakuwa sehemu hiyo roho. Hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali fulani vitu fulani kwenda fana mahali fulani. Sasa jamaa mwingine anambia, na ungekuja si unge hapa. Nikamwambia hiyo kitu mimi kwa yangu. Si niletoa watu wasiojiweza. Mimi naweza nunua hata kama ni kilo 1 ya unga nikule na nishibe. Sasa kuna mtu mwingine ana chochote. Fulani si alikuwa anamwambia huyu hajui vitu ya kiroho. Sasa unasikia msaada unapeana watu maskini, wewe unakimbia hapo. Na uko na uwezo, utakuwa maskini very soon. So basi very, very, hii vitu inakuwa nyuma na roho yake. Kuna vitu tunaona Naamani aliambiaje na Gehazi aliambiaje na Elijah, aliambiwa ile ukoma ya Naamani rudi juu yako. Imerudiaje na ameoga na ikaenda na maji? Maana it was a spirit. Ameoga maji imeenda na ukoma. Imekujaje tena? Ilikuwa roho. Unapigania hivyo. Unakuta wamama ndio leta tabia. Unakuta mali nguo zinapeanwa. Chukua nitakuchagua chagua. Na zimeletwa watu wasiojiweza wa msaada. Wewe umekimbia. Unaona wardrobe nguo 10, nguo 20. Hey, na haka ni kazuri. Si umepeleka kwa nyumba yako. Ukipeleka hivi inachukua hizo zingine ilikuwa kwa nyumba. Unauza nyumba imechomeka, umeanika hapo nje zimeibiwa. Ile roho tu ili ubaki mtu wa kuombaomba. This world you must be smart when you are dealing with things. Umenipata? Lazima uwe smart sana. Kabisa. Hata kuna mtu mwingine akiona mtu tuende kupeleka hotelini kunywa chai. Haya, wanaondoka tu wanaenda hotelini na kunywa chai. Wacha kusaidia. Ukipeleka mtu bado hotelini kunywa chai, akwambia unless akwambie kile unataka. Sasa tutakula nini hapa? Aita waiter, ambia waiter nipatie chai na mandazi. Ambia na wewe itisha. Umesikia basi itisha nini? Chai na mandazi. Si ndio ameitisha? Sasa unasema lete kuku mzima. Maana ukienda kwa hoteli unaweza nunua kuku mzima. Unajinunulia kuku mzima. So sababu unataka kuteka advantage ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie amelisha nini? Nyama na ugali, niletee nyama na ugali, niletee mchele na ugali. Tutoshane na huyu mtu. Hata smart. Siku nyingine my friend akuite akupeleke. Hakuiti anasema hata ukiwa mara sema sio pigia na mtu kakule. Ah, atasumbua. Huyu atasumbua. Ah, huyu achana huyo. Huyu atasumbua tu huyo. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi itwa kabisa. Mimi nakuwa na marafiki zangu. Mimi sijui kukula haraka, nakuwa na marafiki. Mimi sijui kukula haraka. Mimi hiyo ni tabia. Nakulanga pole pole tu. So tukienda sisi tumewekewa kwa sinia. Sasa marafiki zangu wanasema, hebu leta sahani nyingine hapo. Wewe buka hiyo Kaimenyi nini? Mimi nikiwa na pisi 5, watakuwa na pisi 15. Mimi sijui kukula haraka. Na it's my nature. Ni tabia yangu tu. Na siwezi kuwa kwa sababu ni nyama ati nikule ni nyonge nikufe. Hapana. So kabla sijua na walikuwa na shida, mtu anasema na hujakula, nikamwambia nimekula, I'm okay. Unaelewa? Sasa ukienda mahali umeishwa nyama na sinia. Sasa hebu leta sahani nyingine hapo. Ambia hebu gawia huyu, wewe chukua hii.
Wewe kaa hapo kikula. Kwanza utakuwa umalize, mimi bado napambana na yangu. Bwana asifiwe. Sasa itakuwa watu wenye kujipenda wenyewe. Hata sisi ni walimu. Wenye kupenda fedha. Hey my friend. Hii imejaa kila mahali. Si mtoto, si mtu mzima. Unajua miaka yetu ungetumwa na mzazi mahali dukani, ulikuwa unakimbia. Siku hizi unaambia keti, kimbia pale uniletee kibeti. Shosho, utalipa 10 ya sweet. Lazima. Yaani wenye mpaka roho ya pesa ingia watoto. Siendi kama unipatie 15 ya sweet. Si na anagoma na akaendi. Jindi kandogo tu kana supua mamake. Mimi sie na nyuma ya mlango hapo ndo kanisa duka iko hapo. Hata wewe mwenye duka atakupatilia kitu hapo tu. Umeelewa? Mimi siendi. Simo nifanyie hivi. That's the generation we are living now. Sasa hiyo roho iko na watoto inatokana na watu wakubwa. Mimi wanaitanga marawanzi, wamepora account, wameenda kula pesa Arusha, wanapora pesa wanaenda kula kanisa vitu Mombasa. That is the spirit. Wenye kupenda fedha, wenye kujisifu. Wenye nini? Sifa. Mimi ndio natawala Namanga. Mimi ndio mkubwa wapi? Yaani mtu akisimama lazima aseme mimi ndio mimi, mimi, mimi. Wenye kiburi. Wewe unaona watu wana kiburi dunia leo? Wenye kiburi, wenye kutukana. Mpaka yani viongozi wenyewe unakuta mpaka rais anapanda gari ya gari anatukana watu. Mpaka governor, mpaka senator. Sasa hii roho ya siku za mwisho, wasiotii wazazi wao. Imagine kama utii mzazi wako, nani atakupatia kanso? Hakuna. Hata jirani anasema wale watoto wa mwingi wazazi wake babake na mamake, wasikanyage kwangu. Na usitembee na wao. Mpaka unapewa watoto wako onyo. Bwana Yesu asifiwe. Wasio watii wazazi wao, wasio na shukurani. Ni mangapi nimefanyia watu? Ndio mwingine aliniambia juzi, akaniambia si juzi jana, akaniambia kuna kazini yangu mahali nimkopesha pesa fulani. Ehe. Baadaye nikamuitisha imekuwa shida mpaka akanizimia, akaniblock kwa simu. Na nitakupea pesa yako kunisumbua. Wasio safi mpaka wa moyo. Watu wana vitu kwa moyo. Watu wana vitu za ajabu ajabu, wasio safi. Hii roho ya siku za mwisho. Verse 3. Wasiopenda wakao kwao. Siku hizi wanasema maji ni nzito kuliko maji, si watu kuliko damu. Si watu wanasema siku hizi. Sisi tunasema maji ni nzito kuliko damu. Maana hata mtu wa kwenu anakudhulumu, dadako, ndugu yako, wazazi wako. Bwana asifiwe. Wala lima kule mashambani, ukilima hivi unakuta mama alivuna vitu yako na akauza. Ukimpigia simu amuuliza kwani shamba ni yako? Hii ni ya mume wangu, na tafuta yako. Iko hivyo. Bwana asifiwe. Iko hivyo kabisa. Wasiotaka kufanya suluhu. Hata kuambia jamani sikizaneni. Twende kotini. Sitaka suluhu. Yaani wataki suluhu. Kanisa fulani lilipo hapa Namanga. Tulikuwa na OCS. OCS ananiambia mimi kijana nimemuita hapa. Kaambia hii kitu nafanya hivi. Hii ifanyange hivi bila court order. Itakula wewe. Sasa baadaye ndio anakuja kwa OCS amwandikie barua ya court order, court aende kotini. Maana lazima iandikwe hiyo ya kwenda huko. OCS ananiambia tulikuwa na mtu hapa. Nikamuita nikamwambia pelekeni utaratibu, kila mtu apate haki yake. Sasa hii kijana analia, "Oi njoni tuongee, tuongee." Nasikia mpaka ametafuta sasa hivi mambo ya bishop na bishop wako wasio sio Ewaso ama Ewaso, Ewaso ama Ewaso. Ewaso huko. Anamsumbua bishop, njoo tuongee. Hata mambo imeshaenda kotini. Alikataa suluhu. Ameongezwa mpaka na kila mtu. Wewe unataka suluhu. Sasa hiki kimegeuka kudhania. Yule alikuwa na wao watu wamekimbia. Zitangaze za roho. Wasiopenda suluhu, wasingiziaji. Ni watu wangapi hata sasa wako rohoni wa kusingiziwa? Wengi sana. Wengi. Wasingiziaji, wasiojizuia. Anaweza tamka kitu yote popote mahali watu wako. Hata ajali. Wewe nyinyi hamnijuangi mimi ni Meru, anarusha maneno hapo. Mbona unasuka? Mimi kwanza tukanao kama mama anashika leso vizuri anafunga vizuri. Wewe tu suka nangi, wewe unijui mimi.
Wasiojizuia. Hata kuna vitu naangalianga hivi. Kuna maneno moja nakumbuka mama yangu. Mama yangu alikuwa anasema hivi. Alikuwa anasikia, si mko jikoni hapo mnatukana na vijana. Unajua watoto bila wanalewangwa. Sema mama huyu amenitukana. Anakuuliza kwani nimekushika hapa, kila mtu anaenda akiona umetukanwa. Unaona hiyo neno hiyo? Hiyo umetukanwa imekushika hapa, kila mtu anaenda akiona kitukanano. Umesikia maneno hiyo? So wasiopenda suluhu, wakali, wasiopenda mema. Nimekwambia mfano sasa hivi mtoto akilazwa hospitali hawachangi pesa, ngojea akufe ndio utaona wamekuja asubuhi. Kila mtu akilia hapo, pole samani, pole samani. Hawapendi mema. Mahali kuna mema utawaona. Na lazima hata ukae kama uelewe. Hata watu si kila mtu akusaidia. Unasaidia mtu na capacity gani? Haya, twende malizie. Wasaliti. Wa? Hata ukifanya biashara mtu partner anataka akusaliti abaki naye. Ni watu wangapi wamenyang'anywa vitu kwa sababu ya usaliti? Wengi tu. Bwana Yesu asifiwe. Ama mahali upeleke mtu kununua kitu na wewe umempeleka, anakupiga kona, anaenda mwenyewe ananunua tena. Ama mwingine anasikia anaongezea pesa. Wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kupenda anasa. Weekend wanakuwa na inaitwa nini? Weekend inakuwa na inaitwa nini? Gatherings. Twende Mombasa, twende Nairobi, twende Nakuru. Yaani mwenye kupenda anasa. Yaani anasa wale kuinvest. Mtu anasave 10,000, 20,000, ni anasa tu. Bwana Yesu asifiwe. Ya tano. Sikia Biblia ya tano nasema naye. Wenye mfano uteua ama wa uungu, lakini wakikana nguvu zao zake, hao nao jiepushe nao. Ni Timothy anaambiwa na babake wa kiroho anaitwa nani? Paulo. Anaambiwa wanakaa wana uungu, watasema Bwana Yesu asifiwe, watakuja church Jumapili, wanakaa wameokoka, lakini hawana, lakini wakikana nguvu zake. Kukana nguvu zake nini? Injili ni nguvu za Bwana. Wanakaa wana injili, lakini matendo yao inakana hiyo injili. Unalipata? Naambia hao nao jiepushe, kwa sababu gani? Wasikuambukize hiyo roho. Kutokupenda suluhu, kupenda anasa. What generation you are living to? So elewa majira unaishi. Na usipotumika tumikia watu kijua hivi vitu ziko ndani ya watu, watakuvunja moyo. Utakwamia katikati. Sio nilikuwa naambia hivi kile nikamwambia, nani nilikuwa naambia? Kuna mtu nilikuwa naongea na sikumbuki nani. Sio ni mchungaji. Nikamwambia sisi nikusaidie pastor. Wewe hubiria watu wale ambao wanakuja kanisani. Hiyo sio lingine achana naye. Mtu akija church mhubirie. Na ile neno Mungu atupatia usilibadilishe, hubiri hiyo tu hiyo hiyo. Kwa nini? Tunaishi kizazi ambaye kinakuwa busy for nothing. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanabidii kwa vitu ambazo za duniani. Aambie hiyo sikufanya nini? Aambie hiyo ndio kitu imefanya, keep on moving. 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 Wewe unaendelea tu. Wewe unaendelea tu. Na hakuna siku utakwama. Na hakuna siku huduma yako itakwama. Hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I understand you are calling. Usipo Hagai chapter 2 verse 7. Namalizia hapo. Sisi ni walimu. Ukitumikia watu, elewa majira yale unatumika. Asikia hii sasa. Nami nitatingiza mataifa yote na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Sawa?
Fedha ni mali yangu, dhahabu ni mali yangu, asema Bwana majeshi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza. Ni sisi ni anaongea sasa tunaishi. Asema Bwana majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Rudi hapo nyuma tena. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko utukufu wa kwanza, asema Bwana majeshi. So ni season inaongea kuhusu majira. So lazima tujue majira ambaye kanisa ya leo tunaishi. Bwana Yesu asifiwe. So lazima tujue majira ya kanisa ambayo tunaishi. Sasa hii ni maneno Hagai alikuwa anatabiria. Alikuwa anaongea kuhusu kanisa itakayokuja kesho. Hata ukisikia story watu wanasema kwamba hey, siku hizi makanisa imetajirika, siku hizi makanisa iko na pesa, watu wengi wana pesa, pesa wachungaji inatokana na washirika. Sasa ni washirika wamebarikiwa, kanisa ikabarikiwa. Umenielewa? Lazima ujue hivyo. So hii ni maneno ya Hagai, inasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko utukufu wake wa kwanza. Kanisa ya kwanza kuna vitu ambaye haikuwa naye. Nisikia Bishop Enda hapo akisema kitambo ulikuwa anaita mtu akujengee church. Unataka sijengwa hapa hii. Wanaanza kujenga. Wana story mingi, najengwa, mambo inaenda. Akasema ikaenda enda. So akasema ikafika mahali unaita architecture kudesignia church. Anakuuliza unataka park iwe ya gari ngapi? Sasa kuna miaka ambayo hakuwa anauliza story kama hizo. Bwana Yesu asifiwe. Ambia unataka kitu fulani iwe wapi? Sunday school hall iwe wapi? Sema kitu kipindi kama tunaenda asubuhi sisi Sunday school wanafundishwa saa 2 mpaka saa 3, wanaenda nyumbani, sisi tunaingia. Sasa lakini siku hizi mambo yamebadilika. Bwana Yesu asifiwe. So hii ndiyo Hagai alikuwa anasema, rudia verse 7, turudi verse 7. Na hii ni Mungu anaongea. Nitatingiza mataifa yote na vitu vilivyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, na nitajaza nyumba hii utukufu, asema Bwana majeshi. Unasikia neno hiyo? Kwa hivyo mataifa utamani nini? Mataifa utamani vitu vyote vizuri. Hebu enda mahali ambapo hawajaokoka watu wanakuanga mataifa. Sikia mtu akisema nikipata pesa nanunua gari kubwa, nikipata pesa najinunua plot Nakuru. Hiyo ndio vitu wanaongeanga. Si hizi ndogo ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio habari anaongea. Sio anasema nitatingiza mataifa na vitu nzuri ambayo wanatamani vitakuja kwa nyumba hii. Nitavileta kwa hii nyumba. Nitavijaza kwa hii nyumba. Verse 8. Ili ujue nini Mungu anaongea kuhusu nini kujaza nini, tusikie verse 8. Fedha ni mali yangu, dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Sema nimekataa umasikini. Sema nimekataa umasikini. Maana umeniahidi fedha na mali na dhahabu na mali ni vitu vyako. Naambianga watu hivi siku zote, huwezi tumikia Mungu tajiri ukawa maskini. Karibuni wageni wetu. Huwezi tumikia Mungu tajiri ukawa maskini. Naambia watu kitu ya pili, huwezi tumikia Mungu anajulikana kwanza kujulikana. As we serve Mungu anajulikana dunia nzima. He will make sure vivyo unapomtangaza naye atakutangaza hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema utukufu ule anaongea ni hii, nitaleta fedha, nitaleta dhahabu katika nyumba yangu. Na anaongea kuhusu, si anaongea kuhusu mawe na miti, anaongea kuhusu washirika. Verse 9. Sasa ndio prophetic ya sisi neno la Mungu. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii, the glory of this little temple shall be greater than the former, says the Lord of hosts. And in this place I will give peace, says the Lord of hosts. Na mahali hapa nitaleta amani. Kwa nini amani itakuja? Maana mahali vitu viko utele kunakuwa na amani. But where there is scarcity, yani ukosefu wa vitu, watu hawakuwa na amani. Hata ukiamka asubuhi, sasa nitafanya nini? Gasi imeisha. Sasa nitafanya nini? Sijalipa karo ya shule. Sasa nitafanya nini? Kiatu imekatika. Ukuange na peace siku zote. Lakini wakati ambapo ukiamka asubuhi unafungua inaitwa ni freezer ama freezer.
Unafungua hiyo, kuna mguu ya kuku, unakuta kuna mguu ya mbuzi ulichinja juzi. Hata unaonanga automatic bila kukula. Bwana Yesu asifiwe. Ukitokea hapo nje umepaka gari kama 5. Unanielewa? Ulipi rent ya nyumba. Hata juange mwisho wa mwezi inafika lini wewe, hata hii akili hauna. Unakuta you have total peace kama uko na Mungu. Naongea kuhusu wateule. Peace lend to you. Lakini sio hata na ma pressure, ma depression is because of lack. Hiyo kwanza tu maana vitu zinakuwa kwa nini inaitwa depression? Umejaza ndio ikakuwa pressure. Pressure every time, every hour. Utakuwaje? Nikwambia kuna aina kadha ya uoga. Kuna uoga wa kitu kilitendekea mwisho. Huko ulitokaga. The fear of the past. Pengine ulipata kitu fulani, sasa leo unakumbukanga hiyo kitu, uoga inakushika. Umenipata? Kuna uoga wa leo, nitakula nini, nitavaa nini? Na ndio Yesu alikuwa anaongea habari zake. Nitakula nini? Nitavaa nini? Yesu aliongea habari kama hizo. Fear ya leo. Na kuna fear of future. Huko unaenda. Sasa mimi nitakuwa nani nikizeeka? Sasa mimi nazeeka hata sina kaploti, nazeeka hata sina nyumba. Sasa fear ya miaka ijayo inaanza kukula leo. Umenipata? Hebu unaanza kukona saa hizi. Bado ufikirie kile Mungu anakufanyia leo hii na unashukuru Mungu hata kule ulitokanga kuufikisha hapa ni neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ulivyo ndio ilikuwa miaka 5 iliyopita na miaka 10. Mbona basi ushukuru Mungu kwa hiyo? Yaani watu wa jamaa kutu na watu ni kazi ngumu sana. Yaani miaka 5 imepita. Vivyo ulivyo huko hivyo miaka 7. Hiyo ndoa huko saa hizi mkioana hata hamkuwa na viti mbili, hamkuwa hata na sio kukalia. Nakumbuka mahali tulikuwa tunaishi na mke wangu Kitengela. Ulikuwa unanyosha mkono ukiwa kitandani unachukua kikombe, ukunywe chai, ujiwekee maji na ukunywe ukiwa umelala kitandani. Yaani kwa kitandani ni kwamba unyoshe mkono, uchote maji na ujiwekee na ukunywe na ulishe kikombe. Bwana Yesu asifiwe. So hauna time ya kushukuru Mungu na amekufanyia yote. Hata shukuru Mungu kwa sababu hiyo ulikuwa na mahali ungeweka kichwa. Kuna mtu alikuwa na nyumba kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. So lazima you must be thankful ili upate baraka za Mungu. Have the heart of gratitude. Ambia Mungu ni asante, umenifanyia hii, umenifanyia. Ndio maana mimi ukiniambia nakwambia usiogope. Usiogope. Mungu atafanya. Usiogope. Na ndani yako uwe na ujasiri ya kwamba kabisa Mungu atafanya. Aidha leo ama kesho, lakini atafanya. So anasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii itakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza. So Mungu anasema you keep on progressing. Akitoka hapa unafanya hii, akitoka hapa unafanya hii, akitoka hapa unafanya hii. Keep on progressing. You must thank God mahali ambao leo umefika. Yaani maana umesomesha mtoto mpaka form 4, akimaliza anaanza kuwa na wasiwasi. Na Mungu amekusaidia mpaka wasomesha form 4. Sasa ataenda college gani? Unaanza kukonda. Na Mungu amekusaidia kutoka form 1. Maana mwambie Mungu nakushukuru. Umenisaidia kutoka form 1. Hata huko anaenda college ama university utanisaidia Mungu. Bwana asifiwe. Utanisaidia. Si nilikwambia ushuhuda wa auntie yangu. Auntie yangu ana mtoto wake ameitwa National School kule Meru. Na akawa na hela yote. Anipigia simu. Nilikuwa naishi Kitengela. Mchungaji, mtoto wangu amepita. Naitwa Mwendwa, Caroline Mwendwa. Sasa mimi nitampeleka ni shule university. Shule nitaka pesa ngapi? Si elfu sita themanini na ngapi? Mwambie acha nikuombee. Siku ya shule imefika. Ako na shopping na 16,000 ako nazo. Nikamwambia auntie, enda shule. Chukua mtoto peleka shule. Nimekuombea, nenda, Mungu akupe kibali. Mwambie mwalimu mtoto ndiye huyu, school fees ndio niko naye. Si hata ile mzazi. Enda, ananiambia, nikamwambia nenda, acha hofu. Makaenda. Kambaki ile pesa. Enda na receipt yake. Mwalimu akamuuliza, Mama Caroline, surely hii fee yote ndio umelipa? Ndio niko naye. Mimi nyingine nitaleta. Bwana asifiwe. Akalipa. Akaruacha mtoto akamwambia, nipatie miezi 2 huko ama moja nitakuwa nimemaliza. Akamwambia ni national school. Akamwambia haina shida. Akaenda tu. Haijaisha hiyo wiki. Ya pili anapiga simu na mwalimu. Sasa mwalimu akaona ananiambia nini na mwalimu akasema, sasa mwalimu ameanza kunisumbua. Headmaster. Akachukua na wasiwasi. Akamwambia kesho njoo shule. Ni nini mwalimu? Hapana, wewe kuja kushule. Auntie yangu amefika shule.
Afika shule, akaambiwa kaa hapa, Mama Caroline akaketi. Msichana akaitwa. Akaambiwa nimekuita kwa sababu walikuja hapa jana watu wa Cooperative Bank wanataka kusupport wasichana wale wamepita na mtoto wako amepikiwa. Amesomesa from form 1 to university. Haya, nao kutoka Cooperative nao wakakuja. Wakasaini makaratasi wakaandikiana. Kile kitu niliswali kimoja. Akaambiwa, basi akamwambia nimeambiwa hivi, ile karo ulitoa nikurudishie. Hiyo nilisua mimi. So the lady ilibidi arudishiwe auntie yangu 16,000 zake, akaenda nazo nyumbani. Na akanipigia simu na hakununulianga kitu, nitamkumbusha. Nitamkumbuka, nimekumbuka saa hii. Mimi nimekuombea kupata muujiza Njenga. Mbona usinikumbuke? Mbona usinikumbuke? Kweli nimekumbuka. Next week niko Meru, nitakutana na yeye. Mimi auntie kunikumbukaga. Sikia kwambia si nilikubeba nikakuosha. Shindo kwa jina la Yesu. Unajua maanti ndio visirani mtaani. Hata anti msichana akiolewa, wewe pesa ya my auntie lazima ulete mashuka ya auntie, mshindwe maanti kwa jina la Yesu. Mnadhulumu vijana mbaya sana. Mashuka ya anko wako wake shinda. Anko hai. Lakini maanti na ndio unafunga mlango. Oje enda kwendea msichana, mlango unafungwa na maanti, na ni wachawi, hatari sana. Wanafunga mlango kabisa. Lazima utoe pesa ya ngapi, leta 10,000. Na hata unaweza kuwa hata umrudia hata ngashifu hata siku moja. Lakini umepata nini? Haya, ni si, kijana yangu asioe kwako, utalijua. Haya, simama na miguu yako. Nimemaliza baada ya Bible study. Bwana asifiwe. So nilikuwa nafikiri kitu ya kwamba nguvu ya mwito.